Sogea kidogo tujue kwa Yesu anafanya. Unaitwa nani bwana?
Huyu bwana anaitwa Shabiru.
Bwana Shabiru, hebu tuambie kisa cha mwanao.
Bwana huyu kijana anasoma darasa la 5. Mwezi wa pili huyu jamaa alikuwa amekaa shuleni saa 4 muda wa mapumziko.
Ndio. Ndio.
Alikuwa amekaa kitako kivulini.
Ndio.
Baada ya kengele kugonga waende darasani, huyu jamaa mguu ukajikunja, akashindwa kuinuka.
Ndio. Eh. Eh.
Basi wenzake akaenda akamwita mwalimu. Mwalimu akajaribu kunyoosha lakini ikashindikana.
Ndio.
Alichukua uamuzi wa kumrudisha nyumbani.
Ndio.
Wakati akimrudisha nyumbani, mimi kimaisha kwa sasa naishi Muheza, ila nyumbani ni Bumbuli.
Ndio. Ndio.
Huyu bwana anasoma shule moja inaitwa Msongoro. Basi alipomrudisha nyumbani, mamake akanipigia simu, kuna 1 2 3. Kesho yake mimi nikaenda nyumbani.
Ndio.
Nilipofika bwana nilimpeleka hospitali, ilikuwa hospitali ya Bumbuli.
Hospitali gani? Ndio.
Huyu bwana alipofika pale, dokta akasema huyu jamaa ni misuli inamsumbua.
Ndio.
Basi akampiga, akamwandikia sindano 5.
Eh.
Kapigwa sindano 5, lakini kila anapoendelea kupata huduma tatizo likawa linazidi.
Ndio.
Basi wiki ijayo
Ndio.
nikaondoka Bumbuli nikaenda hospitali ya Lushoto.
Ndio.
Nilipofika Lushoto bwana akapigwa x-ray.
Eh.
Kaonekana mguu hauna tatizo, ni misuli.
Eh.
Basi akapewa dawa za kuchua na dawa za kumeza, lakini huyu bwana tangu tatizo limpate hajawahi kupata nafuu ya kusema maumivu kidogo.
Ndio.
Basi nikarudi nyumbani nikawa naendelea kutumia zile dawa, dawa zikaisha na tatizo likawa linazidi kuongezeka. Basi siku moja walikuja madokta bingwa tena hospitali ya Bumbuli.
Ndio. Ndio.
Nikaenda naye tena huyu jamaa. Alipofika madokta tena wakaniuliza, bwana ashapata x-ray? Nikamwambia ndio. Unayo? Nikamwambia kwa bahati mbaya nimeacha Lushoto. Akasema uko tayari tumpige nyingine? Nikamwambia niko tayari. Akapigwa tena. Baadaye wakasoma ile picha wakasema bwana hana tatizo, isipokuwa bwana kuna misuli ambayo imeleta shida, ila huyu bwana tiba yake anatakiwa afanye mazoezi.
Eh.
Sasa kwa bahati mbaya hapa Bumbuli hatuna vifaa au hatuna dokta wa mazoezi.
Eh.
Sasa kama itawezekana tutakuonyesha, utaenda kumfanyia nyumbani. Basi kweli wakanionyesha, nikafika nyumbani nikawa namnyoosha na kumchua na maji ya moto na kumpaka dawa. Siku ya kwanza kama siku 3 hivi kukawa kama kuna unafuu kidogo wa kuchechemea. Basi nikakutana na dokta akanishauri, akaniambia huyu bwana hebu mpeleke Teule. Pale Teule Muheza pale kuna madokta wa mazoezi.
Teule ya mwezi. Sadaka nyingine ya kawaida ikiendelea tukisikiza ushuhuda.
Basi nilifika Teule, nikaingia Muheza nikamwacha nyumbani, mimi nikaenda Muheza. Nilipofika Muheza Teule pale nikawaeleza, akaniambia hiyo huduma hapa ipo lakini dokta kwa sasa hayupo. Hapa tungekushauri uende Bombo. Basi muda ule ule mimi nilitoka nikafika Bombo. Nilipofika Bombo nikawaelezea, wakaniambia hiyo huduma ipo, kijana yuko wapi? Nikamwambia kijana yuko nyumbani. Akaniambia basi kamlete. Basi siku ile ile nikatafuta uwenyeji Tanga. Baadaye mida ya saa 10 nikaja nikamchukua kijana nikaenda nikalala naye, asubuhi nikamkia Bombo. Tulipofika pale bwana akaanza huduma ya mazoezi. Alifanya takribani kama wiki 3.
Wiki 3.
Basi baada ya wiki 3 akawa anachechemea vile vile, lakini yale maumivu ndio yanazidi. Basi hali ya kifedha ikawa kidogo sio.
Nzuri.
Nikawaomba nirudi nyumbani kwanza nikajipange. Basi nikarudi na kijana mpaka Muheza. Nilipofika nikamwacha Muheza, nikamwambia mama yake ngoja niende nyumbani nikafanye cha kufanya ili nije nirudi wapi? Hospitali. Siku ile narudi nikaja, huyu jamaa hata kushuka kitandani hawezi. Basi ile hali nikamchukua nikarudi naye tena Bumbuli. Nilipofika Bumbuli nikarudi hospitali ya Bumbuli. Nilipofika pale dokta akanishauri kwamba huyu bwana kama kuna uwezekano hebu mpeleke Muhimbili.
Imekuwa safari ya Muhimbili.
Basi akaniambia ukifika Muhimbili kuna picha ya MRI, kwa sababu hapa kwenye mifupa yake tunaona hakuna tatizo, labda katika misuli. Sasa MRI kwa Dar es Salaam utafute 950,000. Baadaye akaniambia ila kwa sababu huu ni mguu atapigwa kipande, itapigwa kwa 450,000. Basi nikaomba Mungu nikajipanga, mimi nikaenda na huyu kijana mpaka Muhimbili, taasisi ya Moi.
Huyu bwana alipofika pale alipigwa picha, ikawa tatizo halionekani. Akapigwa na x-ray za kawaida kama 5, tatizo halijaonekana. Kaambiwa huyu bwana mbona tukimwangalia hana tatizo. Tena siku hiyo nilienda pale nikaomba gari ya wagonjwa ile, lakini nikawa tunapishana na madokta pale ndani, akaniambia haiwezekani, huyu bwana hana tatizo, anatakiwa atembee. Kaambia jamani, mimi sio mpumbavu kutoka Bumbuli mpaka hapa kama huyu jamaa anatembea. Huyu jamaa hatembei mnavyomuona. Basi kweli wakanipokonya ile gari. Akachukuliwa, akasema sasa huyu tuchukue vipimo vya damu kwenye mshipa mkubwa. Huyu bwana akachukuliwa vipimo mara 3. Lakini vipimo vilivyoenda maabara, mashine ikagoma.
Mashine kagoma.
Mashine ikagoma. Kaambiwa nenda uje siku nyingine. Basi niliondoka nikaja siku nyingine.
Kama kuna wenye shukrani wakija na michango ya ujenzi. Michango ya ujenzi.
Basi siku ile tukarudi, tukifika wakasema huyu bwana tumecheki majibu hakuna tatizo kwenye damu. Kwa hiyo bwana afanye mazoezi mwezi mzima. Basi kabidi niende kwenye mazoezi, akafanya siku ya kwanza, siku ya pili, lakini mazoezi pale yakawa ni gharama zaidi, na ninakokaa na hospitali pia ni mbali. Basi nikakutana na wamama fulani wakanishauri, wakasema huyu kijana kwa sababu huna bima, hebu shuka huko kuna ofisi ukajaribu kulalamika kama anaweza akakupunguzia, kwa sababu pale Muhimbili mazoezi ni 30,000 kwa siku. Basi na ninakokaa ukitoka kule na bodaboda mpaka hospitali ni 10,000. Kwa hiyo kwenda na kurudi 20,000 na mazoezi 50,000 kwa siku. Ile hali kwa kweli kidogo ikawa haiendi sawa. Basi kuna ndugu yangu mmoja akaenda kuniombea kwenye hospitali ya jeshi. Kuna hospitali ya maaskari pale wanaita Mgulani. Basi nikawa naenda pale wanalipishwa shilingi 10,000 kwa siku. Kafika yule dokta akaniuliza, huyu kijana huko Muhimbili umepata majibu gani? Nikamwambia huyu jamaa ameniambia haoni tatizo. Akasema hapana, huyu kijana ana tatizo. Huyu bwana inaonekana katika pingili zake za mgongoni huku kuna pingili moja imecheza. Sasa ilivyocheza imebana mshipa mkubwa unaotoka kwenye uti wa mgongo mpaka kwenye goti, kwa sababu tatizo lilikuwa kwenye goti huku. Sasa baadaye ilikuja ikahamia kwenye nyonga. Basi sasa tunafanyaje? Akaniambia fanya kwanza mazoezi siku 5 tuangalie itakuwaje. Basi baada ya kutoka pale kuna bwana akanishauri, akaniambia huko Chanika kuna mtu ambaye anatumia kuchua. Huyu kijana kwa hii hali ungempeleka Chanika. Basi asubuhi tulienda kwenye mazoezi, tulipotoka tukaenda Chanika. Yule wa Chanika naye kifika akaniambia, huyu bwana mimi kweli ninachua, lakini huyu mtu anaonekana kuna shida kwenye mgongo wake. Kwa hiyo hapa nitakupa dawa, usiende tena kwenye mazoezi, nitakupa dawa bwana katumie wiki 6 halafu unarudi. Basi bwana akanifungashia dawa, mimi nikarudi nyumbani, nikaendelea kutumia zile dawa zaidi ya mwezi, lakini huyu bwana hakupata nafuu. Basi kwa sababu alinishauri niende Dar es Salaam, nikasikia kwamba hapo kwa Sunga kuna mtaalamu ambaye anachua. Basi mimi nikaenda hapo, nilipofika nikajikuta tena nimepewa dawa kama zile ambazo nilipewa Dar es Salaam. Nikawa nimehudhuria pale kama mara 3, ila hakuna nafuu yoyote. Sasa siku ile nakuja siku ya pili, kwa sababu ya ukaribu wa kwa Sunga na Muheza, ikabidi nakaa Mweli kwa shemeji yangu. Basi siku hiyo nimetoka Mweli naenda kwa Sunga. Kwenye gari nikakutana na mama mmoja, hawa masista. Basi mama akaniuliza, huyu kijana ana tatizo gani? Nikamwambia huyu kijana ni mguu. Akaniambia una muda gani? Nikamwambia huyu kijana tangu mwezi wa pili mpaka leo hii hatembei. Yaani hapa alipo hawezi kwenda kujisaidia wala kufanya chochote. Akaniambia pole, basi ngoja tutaongea. Sasa kwa bahati mbaya sikujua anaenda wapi na yeye hakujua anaenda wapi. Mimi nilipofika kwa Sunga nikashuka, kwa sababu yeye alikuwa amekaa siti. Wakati ulikuwa wote tulikuwa tumesimama, yeye akapata siti. Basi niliposhuka yule mama, mimi sasa sijaona kilichoendelea kule ndani. Kumbe sasa yule mama alitoa ana hela, akatoa ile hela. Sasa mimi sijaona, akamchukua kijana nikampakata nikaondoka. Baadaye pale bodaboda akanikimbilia akaniambia kuna mama ametoa hela amempa huyu kijana. Basi nikachukua ile hela tukaenda kwa bwana Maji Matima. Tulipofika pale alichukua dawa, yule bwana akampiga kipimo tuseme siku ya kwanza, akasema huyu bwana inaonekana kuna hali, kuna kansa katika mwili wake sehemu inayoleta shida. Basi nilienda mara ya kwanza, nikaenda mara ya pili nikachukua dawa.
Basi wakati wa kurudi tutokea barabarani pale tukapanda gari tena. Wakati napanda kwenye gari, nyuma kwenye gari yule mama nikamuona tena amekaa mle kwenye gari, kwa sababu alivyoshuka, yani hatukuwa tuseme na mawasiliano. Niliposhuka nilipanda kwenye ile gari nikamuona yupo. Basi ilibidi nilipofika Mweli sijashuka, nikaendelea nifike mjini ili gari ikisimama nionane na yule mama. Nilipofika mjini pale akashuka na mimi nikashuka, kumwambia mama, asubuhi tulikutana lakini kuna kitu nilitaka kuongea lakini kwa bahati mbaya hatujaongea. Akaniambia ndio, huyu kijana nataka nikushauri, huyu kijana umpeleke kwenye maombi. Nikamwambia wapi? Akasema hapa Mombo kuna mtu ana hiyo unasema kuna hiyo huduma ya maombi, ila huyo mtu mimi simjui. Sasa nakutuma, rudi pale nyuma mahakamani, ukifika pale na ile barabara, ukifika nyumba za katikati unauliza jina Mama Zaituni. Huyo Mama Zaituni atakuelekeza. Basi siku ile kwa sababu ya heka heka, kwa sababu jamaa kusogea hawezi na muda umeenda, mimi nikarudi Mwelia. Niliporudi Mwelia nikamwacha pale, mimi nikarudi Muheza. Siku inayofuata akanipigia simu kwamba baba, ile dawa imeisha. Basi mimi nilikuja tena nikapitia kwa Sunga nikachukua ile dawa. Nilipofika Mwelia nikapiga simu nikamwambia hebu tokeni hapo barabarani kuna dawa ichukue nifike Mombo. Sasa nilipofika mjini sasa nikaanza kazi ya kumtafuta Mama Zaituni. Nilipofika pale nikauliza Mama Zaituni, yule nilimuuliza akasema kwenye huu mtaa sijawahi kusikia Mama Zaituni. Huyo mtu hana jina lingine. Nikamwambia sijaambiwa jina lingine. Lakini mama, shida yangu mimi nina matatizo 1 2 3, ila nimeelekezwa kwamba maeneo haya kuna huduma ya maombi. Akaniambia kama ni hilo hapo basi wewe huna haja ya kuhangaika tena. Huyo mtumishi namba yake mimi ninayo. Basi naiomba. Basi aliponipa ile namba kawasiliana, nafikiri kwa bahati aliitikia mtumishi pale. Kamueleza shida yangu, akaniambia basi wewe njoo kesho saa 6. Asubuhi kajiandaa mida ya saa 6 ile. Najiandaa kutoka, nimemuita bodaboda, nikamwambia kaka natoka, akaniambia kwa bahati bwana itakuwa maombi ni saa 9. Sasa nikaona kumwambia bodaboda rudi kwanza itakuwa atakasirika, nikamwambia basi wewe twende. Basi bodaboda alituleta mpaka hapa. Nafikiri tulikuwa tumekaa pale, baadaye baada ikaanza tukaingia hapa. Huyu bwana nikiwa nimembeba kutoka kule nje mpaka hapa ndani nikamkalisha. Baadaye bwana akahudumiwa, na nilistaajabu mimi mpaka mwenyewe nikatoa machozi hapa ndani, kwa sababu ni zaidi ya miezi 10 sasa huyu bwana akitaka chooni nampeleka, akitaka haja ndogo nampeleka, akitaka akapige mswaki, yani hata kuinua mguu kupita mlango ni kitu ambacho hakikuwezekana. Kwa hiyo nilichokiona hicho,
Nani kamponya huyu mtoto?
huyu mtoto ameponywa na maombi, au niseme ni Yesu Kristo.
Hebu unajisikiaje rafiki yangu?
Nasikia vizuri.
Unampenda Yesu?
Eh.
Hebu kimbia mpaka kule ndio uponyaji wako. Wewe enda tu mbio ndan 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 ndan. Nenda mpaka kule mwisho basi. Kuna wengine kina Tomaso hajui. Wewe tokeza kabisa kawasalimia huko nje alafu urudi. Unayeumwa na ziwa sogea hapa. Kawasalimie kule nje alafu urudi. Njoo mbali. Ziwa lipi linauma mama? Njoo bandika mkono hapa. Tunaomba mwingine asimame nyuma yao. Na wewe ziwa lipi linauma? Bandika, nyosha mkono tena, bandika, bandika huku na huku. Tuombe, fumba macho. Baba, katika jina la Yesu, operation ya Roho Mtakatifu, hii shida ya kuumwa na maziwa kwa mama, toka kwa jina la Yesu, toka maumivu ya ziwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka pepo kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, toka pepo, toka haya maumivu kwenye ziwa, saa ya kuondoka kwa damu ya Yesu, ufunguliwe na kuwekwa huru, ufunguliwe na kuwekwa huru, toka pepo, toka pepo, toka pepo, yeyuka, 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 yeyuka kwa damu ya Yesu, nguvu zote za giza toka, hakuna ukiuga kensa ya ziwa hapa, toka, toka maumivu haya, toka kwa jina la Yesu, funguliwa na kuwekwa huru, toka kwa jina la Yesu, funguliwa na kuwekwa huru, toka pepo,
Toka.
Haya maumivu yakawe ni mwisho. Haya maumivu yakawe ni mwisho kwa damu ya Yesu. Fungulia maumivu ya ziwa, Yesu awaponye. Pokeeni uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Amen. Tunaomba muangalie. Wewe gusa tu. Sio mpaka uingize mama, wewe gusa tu mkono.
Sikii tena kitu.
Usikii tena kitu. Kwani una muda gani nalo?
Mimi na muda mrefu sana, kama miaka 5.
Muda mrefu kama miaka mingapi? Miaka 5. Hebu piga makofi. Mtu aliumwa na ziwa miaka 5. Ulitibiwa wapi?
Sijatibu mahali popote pale.
Haya mateso na yasikurudie tena kwa jina la Yesu. Tunafunika uponyaji kwa damu ya Yesu. Amen. Wewe
Nilianza juzi.
pokea uponyaji na haya mateso yasirudi tena kwako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Yule anaendelea kutusalimia tu kule. Njoo. Njoo bwana. Huyo mtu huyo rafiki yangu huyo. Mnaweza mkaona watu wanashindwa kuja kwenye maombi bure. Mtu amehangaika Bumbuli, Muheza, Bombo, Muhimbili, hela imeisha. Kaja siku moja, kaja Alhamisi tu akaponywa. Hebu nyosheni mkono wote, ni watumishi huko. Nyosheni wote mkono hapa kwa mwelekeo mtoto. Shika hiyo miguu madam. Shika hiyo miguu. Bwana Yesu, fumba macho. Kuanzia leo tunatamka imekwisha. Imekwisha kwa jina la Yesu. Haya mateso yakawe ni mwisho. Haya mateso yasirudi tena. Na hii miguu ikachanganye kama mwanzo. Hii miguu ikachanganye kama mwanzo. Kiuno kikatiwe nguvu na ukaimarike kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu akuponye, Yesu akuweke huru, na uponyaji huu tunaufunika na damu ya Yesu. Amen.
Jina la Yesu.
Imeisha, nenda bwana. Nenda kakae na sadaka yake. Yesu, asante kwa ajili ya hii, sogea hapa. Asante kwa ajili ya hii sadaka huyu mtoto aliyotoa madhabahuni pako, ikatuze na huu uponyaji, na shule zikifunguliwa arudi akasome, aendelee na masomo na afaulu mpaka afike unapotaka kwa utukufu wako. Amen. Mungu awabariki. Hebu piga makofi mengi kwa Yesu.